Bwana Yesu asifiwe na kusalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Watu wa Agano la Kale waliuliza swali wakasema, mke mwema ni nani atakayemuona, maana ni mali adimu. Watu wa Agano la Kale waliuliza hilo swali. Maana yake kama mtu angeposti mtu wa Agano la Kale angeuliza mke mwema ni nani atakayemuona, maana ni mali adimu. Lakini watu wa Agano Jipya tukiposti tunasema hivi, mke mwema mimi nimemuona, maana sio mali adimu. Kwa nini sio mali adimu? Agano Jipya hatujiinui. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu anachunguza mambo yote ya Mungu, hata siri za Mungu, afu anatupasha habari. Maana yake kama mke mwema yuko wa kwangu au wa kwako, au mume mwema yuko wa kwako katika moyo wa Mungu, maana yake Roho Mtakatifu anachunguza hayo mambo, anakupasha habari. Kwa hiyo mke mwema Agano Jipya sio mali adimu. Mke mwema Agano Jipya sisi tumemuona, hata kama hatujamuona kwa macho haya ya nje, tumemuona. Mume mwema tumemuona, maana sasa hivi sio mali ya adimu, kwa sababu tunaye Roho Mtakatifu. Biblia inasema tumepewa Roho wa Mungu ili tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu, pamoja na yote tuliyokirimiwa na Kristo, hadi haya mambo ya mke najua ni minor things, yani ni mambo ya kawaida yani, lakini tuliyokirimiwa katika Kristo ni Yesu, na yote tuliyokirimiwa katika Kristo ni furaha. Kwa hiyo mke mwema Agano Jipya tumemuona, mume mwema anaonekana, maana sio mali adimu. Barikiwe katika jina la Yesu, amen.